Ulivyoniambia kuna habari, nikasema nije mchaka mchaka.
Aisee. Hao huja speed speed kweli. Maana hata dakika 5 hazijaisha.
Sana. Ulivyoniambia kuna mtu kamtaja, nikasema nije nijue ni nani wa ziada huyo.
Kweli bwana, Kase tumembana. Tumembana pale. Mwisho wa siku kaja kumtaja mwingine tena.
Ndio nataka kumjua nani huyo.
Na mtu alomtaja si mwingine ni Vai.
Oh. Vai.
Kwa sababu tumempa kibano cha kutosha. Alikuwa kakataa kabisa, ni anakataa anasema tulikuwa watatu tu. Baada ya kibano kimezidi, akaamua kusema mwenye, jamani mtaniumiza bure. Tulikuwa wanne, wanne nilikuwa bado sijawaambia. Nani huyo wanne? Bwana na Vai tulikuwepo naye.
Vai. Unahisi kuna uwezekano wa kutajwa mtu mwingine?
Yaani kwa hapo mpaka tulipofikia, sidhani kama kutakuwa na uwezekano wa kumtaja mtu mwingine. Kwa sababu kwa kibano ambacho tumempa leo, kama kuna mtu wa kumtaja tena, sidhani. Sidhani.
Vai alikuwa hataki kabisa Kase aendelee kukaa pale nyumbani kwangu. Hivi itawezekanaje yeye akahusika kwenye uwizi wakati walikuwa hawapatani kabisa?
Ponje, Vai katumia triki. Ili tukio la wizi likitokea, yeye msimuhisi kabisa kama kahusika.
That is fantastic. Ima, nashukuru. Hebu ngoja kwanza niende nyumbani mara moja.
Poa ndugu yangu.
Vai. Okay, nashukuru.
Poa poa.
Banasri, vipi, mbona umekaa peke yako huku? Mbona uko na mawazo hivyo mume wangu?
Sina mawazo yoyote.
Mimi nakuona uko sawa. Yaani huwezi kunidanganya chochote. Niambie kitu gani kinakusumbua?
Manasiri, ningekuwa nacho ningekwambia. Hamna chochote ambacho kinanisumbua.
Kwa mume wangu, tunaishi nyumba moja, tunalala pamoja, tunaanza kufichana saizi mambo mume wangu. Mimi nakuona kabisa uko sawa, kuna kitu kinakusumbua.
Nimekwambia hakuna. Kwa nini unalazimisha?
Mume wangu, mimi nakujua vizuri sana wewe. Ukiwa na furaha nakujua mume wangu, ukiwa una huzuni nakujua, ukiwa una mawazo nakujua, na ukiwa huna mawazo nakujua pia. Mume wangu unaonekana uko sawa. Niambie, kwani shida ni nini?
Nimekwambia hamna shida yoyote Manasiri.
Mume wangu, tokea jana umetoka kazini, ukaniambia utapitia kwa Ima, ulivyorudi hauko sawa. Kwani huko kazini kuna nini? Au kwa Ima ulikoenda umekutana na nini mume wangu?
Unajua Manasiri, wakati ndoa inaanza, kila mtu humuonyesha mwenzie mambo mema ya kwake. Lakini inapotokea unaanza kubadilika, Unamsababishia mwenzio naye abadilike. Yaani badiliko la mmoja linaenda kumwambukiza mwingine kwa namna moja ama nyingine abadilike. Unajua nimefikia wakati sasa nashindwa kukushirikisha hata mambo mengine kwa sababu nikikwambia wewe ni mbishi. Hivi Vai kweli wakunifanyia mimi hivi?
Kufanya hivi? Kakufanyia nini?
Vai, yani kweli Vai mimi wakunifanyia mimi hivi Vai?
Kwani mume wangu kuna nini? Vai kafanya nini tena?
Okay. Simetaka kujua. Acha nikujuze. Ila sitaki ubishe. Jana nilipotoka kazini nilipitia kwa Ima. Ima anasema Kase amemtaja mtu mwingine kuachana na wale vijana aliyehusika. Ndio huyo Vai.
Vai? Kwa mume wangu Vai anahusika kwenye hili swala la kuiba.
Yes. Na Vai ndiye mhusika mkuu aliyechonga ramani yote hiyo.
Lakini mume wangu, Vai si ndio alikuwa anasisitiza sana Kase atoke humo ndani?
Alitufanya sisi wajinga. Alijua wewe unampenda sana Kase na mimi na kusikiliza sana wewe. Kwa hiyo akawa anazuga kutuambia vile sijui Kase, mara Kase sijui mbaya, mara nini aondoke. Alikuwa anatuchezea tu akili.
Vai alikuwa anacheza na akili zetu.
Kwa maelezo ya Kase anadai kwamba Vai alikuwa anatufanya sisi wajinga na alikuwa anajitoa kabisa kwenye hii kesi kwamba kesho na kesho kutwa pakiibiwa hapa kwetu tuisi watu wote ila yeye tusimuisi. Kuna siku ile uliniambia ulikuwa umewasikia sijui Kase na Vai, Vai akimwambia Kase unaenda kanisani sijui uende. Kwa maelezo ya Kase anadai kwamba wewe walijua upo unawasikiliza. Kwa hiyo Vai akawa anafanya makusudi vile, wanafanya tu mchezo.
Kwa mume wangu Vai alikuwa anacheza na akili zetu.
Amecheza sana na akili zetu. Hivi mimi nimemkosea nini yule binti? Hizi ni tamaa gani hizi kweli? Mtu anakupa hifadhi, anakufanyia mambo kibao, mamake ameumwa hapa, ndio anakuja kunilipa hivi. Unakuja kuchora mchoro nyumbani kwangu kuibiwe.
Ungesema Mama Shadi anahusika, ningekubali, lakini kwa Vai.
Wow. Mpenzi. Mbona kama haupo sawa sawa au hujapenda ujio wangu?
Umekuja kwangu, unafahamu anayelipa kodi?
Naelewa Sabrina, lakini tulishaongea kuhusu swala hilo. Kila kitu mimi nitaweka sawa. Sawa mamangu. Sabrina, mimi nakupenda.
Hapana Mau, mimi sikupendi. Nampenda sana rafiki yako na sipo tayari kuwa na wewe.
Unamaanisha nini Sabrina? Mbona ni kitu ambacho cha ghafla sana kwangu.
Hicho ninachokiongea na ndio ninachokimaanisha. Nampenda sana rafiki yako.
Lakini kwani kwangu nakosa nini Sabrina? Unajua kabisa mapenzi yanavyouma. Mimi nakupenda.
Hapana, mimi sikupendi.
Please Sabrina, usinifanyie hivyo.
No, mimi sikupendi. Nampenda sana rafiki yako na nimeona bora nikuambie ukweli mapema.
Lakini Sabrina, si heri ungempenda mtu mwingine yoyote. Leo hii unampenda rafiki yangu mimi.
Ndio, nimetokea kumpenda.
Unadhani mimi najisikiaje kwa hayo unaoniambia? Tena kabisa unaongea bila wasiwasi Sabrina.
Nimeongea kilichoko kwenye moyo wangu.
Lakini Sabrina, naomba ungenipa tu nafasi.
Hapana, siwezi kukupa nafasi.
Sabrina, mbona imekuwa kitu cha ghafla? Na unaelewa au nadhani kila kitu kinaweza kuzungumzika. Kama kuna makosa, kuna sehemu nimekosea, ni lazima uniambie, lakini usichukulie tu hasira. Mimi ni binadamu, nakosea. Kama kuna sehemu nimekosea, nimeteleza, basi ungeniambia tu, lakini kuliko kunipa adhabu hiyo unayonipa Sabrina.
Kingine Mau, kuanzia leo mwisho na mwanzo kufika hapa kwangu, na kingine usinipigie simu wala usinitafute.
Sabrina.
No.
Nimetoka kuonana na Ima huko. Ananiambia tufanye mpango Vai apatikane.
Sawa, ila tutampata wapi?
Haya ndo madhara, unakutana na mtu mjini unamjua kiudogo tu, kama hivyo nilikuwa namjua marehemu mama yake basi. Sasa sijui tufanyeje tumpate Vai, kwa sababu nikimpigia simu apokei wala meseji zangu ajibu.
Unafikiri atapokea kweli? Kwa sababu anajua zaidi alichokifanya.
Kila binadamu sie. Sasa nimechoka sana. Yaani sikutegemea kama anaweza kutufanyia hivi.
Hatuna cha kufanya mume.
Ila tutampata tu. Na ikishindikana nitaangalia nini cha kufanya. Ase, najiona siko sawa. Acha niingie ndani nipumzike.
Banasli, subiri kwanza.
Nini tena Manasli? Nimechoka mwenzio.
Subiri basi nikwambie. Jadi alinifuata jana. Aliniambia Mashedi akaenda pale kwake anataka kununua kiwanja na ile nyumba.
Sijakuelewa umesema?
Anataka kile kibanda akibomoe ajenge gorofa.
Mama Shadia.
Mama Shadi unayemjua wewe.
Hela ametoa wapi?
Mimi mwenyewe nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe.
Au kasi anatufanya sisi wajinga. Badala ya kumtaja Mama Shadia anamtaja Vai.
Hata mimi hilo swala alivyoniambia tu jana nilifikiria.
Lakini sasa Vai kwa nini asipokee simu, asi message?
Hiyo sasa sijui.
Kiukweli nachanganyikiwa sana mke wangu kwenye hili.
Lakini we Bashadia, kwao nimeona kama Jadu anasema huenda wewe ulimfungulia biashara. Wewe hujamfungulia biashara Mama Shadia?
Manasli, huwa nataka tugombane tu hapa sasa. Kwa mimi nitamfungulia biashara kimya kimya. Katika maisha yangu kuna mambo mengi ya kijinga sana nafanya, ila siwezi kufanya huo ujinga wa kumpa yule pesa. Ngoja niende zangu chumbani nikatulize mawazo.
Twende wote basi.
Siku hizi umekuwa sasa, ushajua mume wako anataka nini. Yaani kipindi kama hiki ukisikia mume wako ana mawazo anakimbilia chumbani, mfuate chumbani. Mnaweza akakupunguzia hata mawazo yake. Twende nikakupunguzie. Njoo, njoo mama. Nataka mwenyewe. Punguzie mawazo. Hey, kijana, kijana. Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Wewe unikumbuki mimi?
Sikukumbuki.
Wewe si unaitwa Duke?
Hapana, mimi siitwi Duke, naitwa Agustino.
Wewe unaitwa Duke.
Ulikuja nyumbani kwangu na Vai, ukaja ukamlengesha kase pale, mkaiba vitu vyangu, sio wewe?
Hapana, sio mimi kiongozi, itakuwa labda umenifananisha.
Okay, sawa. Inawezekana nimekufananisha. Sasa nilikuwa nina ombi kwako. Naomba ni mguu wako, mguu wangu, twende kituo cha polisi.
Sasa kituo cha polisi nikafate nini?
Kwani wewe unaogopa nini? Si umesema sio wewe?
So mimi lazima nijue saa kituo cha polisi naenda kufanya nini mimi.
Nilibiwa na kijana anaitwa Duke. Anafanana na wewe. Twende ukasaidie kujaza maelezo pale kituo cha polisi, kama sio wewe ni sikubuguzi.
Hapana kiongozi, siwezi nikafanya mambo kama hayo. Kwa kuwa sasa hivi na haraka zangu naelekea hapo kuchukua dewaka pikipiki, nilitamani kweli tujumuike tuongozane hadi kituo cha polisi ukathibitishe sio mimi.
Sasa mbona unaonekana kama una hofu? Kama sio wewe unaogopa kitu gani?
Sina hofu kiongozi. Tatizo hapo jamaa wangu wa bodaboda akanipigia nikachukue dewaka nikafanye kazi.
Kwenye hiyo kazi yako ya bodaboda unaingiza bei gani?
Inategemea, ila hesabu ya bosi ni kama kawaida yake ni shilingi 10,000. Lakini mwenyewe nikikomaa nikipambana naweza nikapata 25,000 nikaendelea kufanya mambo yangu mengine.
Sawa. Naomba kununua muda wako. Mimi nitakupa 100,000. Kwa muda nitakuusumbua mpaka kituo cha polisi. Ni chapu tu unajaza pale tunaondoka.
Kiukweli kiongozi, sitoweza.
Sasa nikwambie, ni mguu wako mguu wangu, tunaenda kituo cha polisi.
Kiukweli sitoweza.
Nimekwambia je, mguu wako mguu wangu mpaka kituo cha polisi.